Bwana asifiwe. Na mimi nawaambililia hapa nikiwa kanisani, nawaambilia nikiwa hapa madhabahuni. Pia usifikirie ni rahisi, usifikirie ni rahisi kutoa our sitting president kwa kiti. Don't think it is easy. Why? This man anajua kitu kimoja kinaitangwa kutoa kwa madhabahu. Watu wanaweza wakadanganya. Prophet, they can lie. Preachers wanaweza wakadanganya. Evangelists wanaweza wakadanganya. But altar, madhabahu, madhabahu haiwezi ikadanganya. Mkienda kwa wale wanasimama kwa viti, Mr. Okanga, ukienda kwa wale wanasimama kwa viti, hasa wewe, maana najua utasimama nyumbani na utachukua hiyo kiti nimekupea in the name of Jesus. Listen, ukienda ambia mtu hivi, pastor anaweza akadanganya, prophet anaweza akadanganya, evangelist anaweza akadanganya, but altar never lie. Madhabahu. Na hiyo kitu ndio unaona our president anawapiga 10-0. Maana anabeba dhabihu zake, anaenda kwa pastor, anapeleka milioni 1. Tukirusha mawe, milioni 1 ishaingia mahali inapaswa kuingia. Hiyo sauti inaongea. Biblia inasema aje? Hata wa leo damu ya Abeli hufanya nini? Inaongea, kwa sababu ni dhabihu iliyokuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua hapo hamtanipenda, maana kila mtu saa hii ni one term, but mi naongea reality. Nikwambie kuna vitu you cannot change them. Unaweza ukabadilisha maumbile, unaweza ukabadilisha vile aliongea, unaweza ukabadilisha vitu zako, but nimekuambia na nasema nikisimama hapa, niko live pale na hapa, nikwambie usifikirie kutoa President Ruto kwa kiti, it is easy. Na si ati kwa sababu ako na umati, si kwa sababu ako na followers, but time ikifika, anajua dhabihu vile zinatolewangwa. Okanga, ukitaka kuchukua kiti, ingia kanisani. Tafuta pastor mmoja powerful, inua dhabihu zako huko. You will win. Watu wamesoma wataanguka, ukiwa hujasoma, you will take that seat very morning. Bwana asifiwe. Na nimekuambia, dhabihu iko na siri, dhabihu iko na siri.